History is going to judge your administration, that is the administration of the President of the Republic of Kenya, William Ruto, na wewe. Sisi sio wakati wa kwanza kuchaguliwa na sio wakati wa kwanza kuona marais, lakini nataka nishukuru serikali ya President William Ruto kwa sababu mimi nimechaguliwa three terms na hizo two terms zingine nimekuwa na marais tofauti tofauti, lakini ile kazi serikali ya William Ruto inafanyia watu kwa hii term yake ni mambo mingi sana ukilinganisha na serikali zilizopita na marais wengine.
Sina sauti.
Niseme, Mheshimiwa Deputy President, sisi tumekuwa tunasikia tu watu wanazungumzia mambo ya tarmac. Tulijaribu bahati yetu na Kenyatta Senior, hatukufanikiwa. Tukajaribu bahati yetu na Moi, hatukufanikiwa. Tukajaribu bahati yetu na Uhuru Kenyatta Kibaki, hatukufanikiwa. Tukajaribu bahati yetu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hatukufanikiwa. Na tumejaribu, tumejaribu, lakini kwa sasa hivi na vile najua pia mtatangaziwa na Deputy President, Rais wetu William Ruto katika miaka 2 yake ya kwanza, wale wengine waliserve miaka 10, na hiyo mambo tumetafuta imeshindikana kwa miaka 10, lakini kwa miaka 2 tu sisi tunapata mabarabara mbili zinawekwa tarmac, na hakuna mahali pengine popote nimesikia kunawekwa barabara mbili katika constituency moja. Barabara ya kutoka hapa Mwala kwenda Kangundo, barabara nyingine ya kutoka kule Kibandini kwenda Miseleni. Na tunashukuru tu kwa sababu hayo mambo sio kidogo, especially ukijaribu kuangalia ni nini tulifanyiwa na marais wengine. Pia niseme sio barabara peke yake, mambo ya maji. Ile mradi tumepata ya maji ndio kubwa zaidi zaidi katika region yetu. Tumepata mradi wa maji ambao unatoa maji all the way kutoka Kiambu inaleta maji hapa Mwala, mradi wa 1.5 billion shillings. Na hiyo mradi Masii is the first beneficiary, Your Excellency, kwa sababu the raising main pipe inafika hapa Masii.